Hii tena niwakaribishe katika kipindi chetu. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God, kanisa la chuo cha manabii lililopo katika viwanja vya Ufi, na nikukaribishe sana. Mungu ni mwema, neno lake ni amina na kweli. Mungu habadiliki, ni sisi wanadamu tunabadilika, majira yanabadilika, lakini nataka nikutie moyo katika kipindi hiki cha mwaka 2020 tumekuwa na mambo mengi, mabadiliko mengi ya ugonjwa wa corona, na si tu sio kitu ambacho tu kimeathiri Tanzania, lakini ni ulimwengu wote. Na Mungu anayajua yote haya, na Mungu aliyaona yote haya, lakini nataka tushirikiane neno la Mungu la kutiana moyo, la kutupa ushindi na kutambua ya kwamba Mungu bado yuko pamoja na sisi. Na Mungu kama yuko pamoja na sisi, vitu vyote vitapita, na atakayeweza kuliamini neno lake na kulishika, hakika atauona wema wa Bwana. Na ndani ya moyo wangu nilikuwa nataka nishirikiane na wewe somo linalozungumza kwa habari ya hatua za kufikia hatima yako, ama hatua ambazo unazopaswa kuzifanya ama kuziishi kufikia upenyo. Unajua Mungu katika neno lake katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 anasema, ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo yaliyo mema, kukupa hatima, kukupa hatima, kukupa future, kukupa wakati ujao ulio mkubwa. Na Mungu siku zote anapoita watu, anapomwokoa mtu, anapomleta mwanadamu duniani, anamleta kwa makusudi. Kila mwanadamu, nataka nikuambie ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba alimradi umezaliwa uko duniani, Mungu alikuleta kwa kusudi lake kamilifu. Na Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano na sura yake. Na kwa nini alimuumba kwa mfano na sura yake? Ili afanye kazi zile ambazo ziko duniani, na dunia akaiweka chini ya mamlaka ya mwanadamu, ili mwanadamu aipossess, ili mwanadamu aimiliki. Lakini shetani alipoingilia katikati na kuharibu ule mpango, kwa sababu yeye ni ana wivu, yeye alitupwa chini duniani akiwa na hasira, na hasira yake kubwa ni kati ya mwanadamu na watu, na akataka kuharibu hata maisha ya mwanadamu. Lakini tangu awali, tangu mwanzo, wazo la Mungu kwa mwanadamu yoyote ile ni kwamba mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, ayatimize, ayafanye makusudi ya Mungu. Na ndio maana Mungu amesema kwamba Mungu amewaweka watumishi na viongozi hata duniani kwa ajili ya mema. Amen. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie sasa, Mungu anataka akupe hatima iliyo kubwa. Na mara nyingi shetani ndiye anayeharibu hatima za watu. Mungu haharibu hatima za wanadamu. Mungu haharibu kesho ya mwanadamu. Mungu haharibu kesho kutwa yako. Mungu haharibu mipango yako kama imeandana, kama mipango yako ni mema, kama makusudi yako ni mema, kama mawazo yako ni mema, Mungu hawezi akayaharibu. Anayeharibu ni shetani, kwa maana Biblia inasema kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini shetani ni mjanja, anafanya kazi kwa ustadi mkubwa, anafanya kama malaika wa nuru na haji kama shetani. Angekuwa anakuja kama shetani, kila mwanadamu angemjua, lakini kwa vile ni mjanja, anakuja kama malaika wa nuru, ndio maana anaweza kuwafanya watu akawafanya wakawa mateka. Lakini mwanadamu kwa asili, Biblia inasema Mungu alituumba kwa jinsi ya ajabu. Yani identity ya Mungu kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu kila aliyeumba, Mungu alimuumba kwa jinsi ya ajabu afanye, atimize kusudi lake. Nilikuwa na tafakari na wawaza watu kama madaktari. Madaktari ni watumishi wa Mungu. Jinsi ambavyo daktari anavyoweza kupasua nikawaza jinsi ambavyo kuna madaktari ambao Mungu amewapa uwezo wa kupasua mtu, wakaupasua ubongo wa mwanadamu, wakauweka vizuri mpaka yule mwanadamu akapona. Hao ni watu. Ni nani aliyempa huo uwezo? Ni nani aliyempa utaalamu huyo daktari? Ni kwa sababu ya kusudi la Mungu kwa huyo daktari, ni kwa sababu ya kusudi la Mungu kwa huyo mtaalamu, na ni kwa sababu Mungu alimuumba kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo Mungu alitupa hatima iliyo kubwa. Mungu ametupa mwisho ulio mkubwa. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze na wewe hatua za kufikia hatima yako. Namba moja, kama nilivyosema, lazima ujue ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Naomba nisome katika kile kitabu cha Yeremia pale ambapo neno hilo lipo. Leo tunafanya utangulizi, lakini siku nyingine tutaendelea na somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana ninajua mawazo ninayokuwazia, katika kile kitabu cha Yeremia, mawazo ninayokuwazia ni mawazo yaliyo mema, kukupa tumaini katika nyakati zako za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Ya kwamba Mungu anasikiliza maombi yako. Mungu anaona ile kusudi zuri lako ambalo unalotamani Mungu alifanye kwako. Nizungumze neno katika kile kitabu cha Isaya 46. Isaya 46 mstari ule wa 9 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Amen. Anasema hapana aliye kama yeye. Mungu huwezi kumlinganisha na kitu chochote kile. Mungu huwezi kumlinganisha na miungu yoyote ile. Na mstari ule wa 10 ndio hasa mstari wangu ambao wa kukutia moyo. Anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu tangu mwanzo, unapokuja duniani, ulipozaliwa duniani, wakati mwingine ni kwa sababu sisi wanadamu hatujui, lakini katika maktaba ya Mungu, katika rekodi za Mungu, yeye anajua wewe utakuwa nani. Anaijua hatima ya mwanadamu, na anasema anatangaza mwisho wakati wa mwanzo. Mungu anaufunua mwisho wa mwanadamu. Mungu anaufunua ukuu ndani ya mwanadamu. Mungu anaifunua hatima ama destiny ya mwanadamu wakati wa mwanzo. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia akasema, nalikujua tangu tumboni mwa mama yako, nikakufanya uwe nabii wa mataifa. Haleluya! Unaweza ukasema mimi sio nabii, lakini Mungu alikutambua tangu tumboni mwa mama yako utakuwa daktari. Mungu alikutambua tangu tumboni mwa mama yako utakuwa ni injinia wa ndege. Mungu alikutambua tangu tumboni mwa mama yako utakuwa mchungaji kama mimi nilivyo mchungaji. Mungu alikutambua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako utakuwa mfanyibiashara. Kwa hiyo mbele za Mungu, makusudi ya Mungu, mpango wa Mungu anaujua tangu mwanadamu anapokuja duniani. Lakini nikwambie kwamba yuko Ibilisi, yuko shetani ambaye kazi yake ni kuharibu ule mpango wa Mungu, kuharibu yale makusudi ya Mungu yasitimie katika maisha yako. Na ndio maana ninakurudisha kwa Mungu, na ndio maana ninakukaribisha kwa Mungu. Mungu ambaye anaweza kusimama na sisi, Mungu anaweza kusimama na mwanadamu na kulitetea neno lake ili lile alilokusudia kwako, kwa hatima yako, ule mwisho aliyoutangaza wakati wa mwanzo ukapate kutimia. Anasema nitangaze mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado. Haleluya! Kwa hiyo mambo yasiyotendeka, kumfahamu Mungu ni kwa imani. Kwa hiyo hatua moja Hatua namba moja ya kwanza, lazima uwe na imani. Uwe na imani ya kwamba Mungu ameniandalia hatima iliyo kubwa. Kwa maana anasema mambo yasiyotendeka huyaoni, lakini kwa maana tunamwamini Mungu yupo, na ninaamini kila unayenisikiliza unaamini ya kwamba Mungu yupo. Anasema mambo yasiyotendeka bado. Ndio hiyo ndio imani. Anasema bado nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo niwatie moyo mnaonisikiliza, mnaofuatilia mafundisho haya ya kwamba ndugu yangu, watu wengi wamekata tamaa. Siku moja nilikuwa nasoma kwenye mitandao, nikasikia kuna mtu mmoja alijiua kwa sababu yeye alikuwa ni mfanyabiashara na akashindwa kurudisha mkopo benki, akajiua. Moyo wangu uliuma. Nikasema huyu mtu alikosa mshauri. Huyu mtu ni shetani alimuingia akakata tamaa. Makusudi ya Mungu yalikuwa si huyo mtu ajiue. Hata kama una mkopo benki, hata kama una madeni namna gani, mimi nataka nikuambie ya kwamba Mungu anasema alishatangaza mwisho wako wakati wa mwanzo, mambo yasiyotendeka. Ukisimama na Mungu, Mungu atafungua milango. Ukimwamini Mungu, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukamwamini Mungu hata katika hili jaribu la deni, benki wananidai, Mungu uko pamoja na mimi, kwa maana unaniwazia mawazo yaliyo mema, unanipa hatima iliyo kubwa. Hakika mfanyibiashara utatoboa. Ni majira, ni kipindi kinapita, na Mungu alijua hayo. Na ndio maana Mungu akajua kuna majira kama hayo, wakati unapiga hatua kuendea hatima yako iliyo kubwa, akasema katika neno lake ya kwamba ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nitakuwa pamoja na wewe. Na ndio maana akasema utakapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Hayo ni mambo magumu. Utapopita kwenye miali ya moto haitakuunguza. Ni kweli kudaiwa benki na mambo mengine magumu, yamkini ni magonjwa, yamkini ni changamoto za maisha, yamkini ni changamoto za kukosa kazi. Mungu alijua, ndio maana akalitoa neno lake akasema nitakuwa pamoja na wewe. Lile alilokusudia. Mimi nataka nikuambie, deni sio mwisho wa maisha yako. Hatima yako ni kubwa, tumwamini Mungu. Kuwa kukosa kazi, kupunguzwa kazi sio mwisho wa hatima yako. Iko hatima iliyo kubwa. Ndugu yangu, changamka. Ndugu yangu, inuka. Nataka nikusomee neno moja katika kile kitabu tena cha Zaburi 139, 139 mstari kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitaenda kusoma, alafu utasikia, utajipa moyo. Zaburi 139 nitasoma na tafsiri ya Kiingereza. 139 anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Mungu anatuchunguza, anatujua. Mungu amekuchunguza, anakujua. Ya kwamba huna pesa, ya kwamba huna kazi, anajua kila kitu tunachokipitia. Kila matatizo unayopitia Mungu anajua. Anasema wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Amen. Anasema anajua kutoka kwako, ina maana anajua leo yako, anajua kesho yako, anajua kesho kutwa yako. Ni nani anayejua ya kwamba duniani kungetokea COVID-19? Hakuna. Ni nani anayejua? Je, kuna waziri, kuna maraisi, kuna wanasayansi? Sijui. Lakini Mungu alijua ya kwamba kutakuwepo na hiyo COVID, kutakuwepo na corona, na Mungu ameweka mlango wa kutokea, na hayo sio mwisho wa maisha. Alijua yamkini corona itatikisa uchumi wa watu, Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu anajua kutoka kwako, anajua leo yako, anajua kesho yako, anajua kesho kutwa yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kinachonitia moyo zaidi, hajui tu kutoka kwangu na kuingia kwangu, hajui tu leo yako, hajui tu jana yako, hajui tu kesho yako. Anajua, ana kitu cha zaidi zaidi. Nitakwenda kusoma katika kile kitabu cha, nitasoma kwenye tafsiri ya Kiingereza hiyo hiyo Zaburi, Zaburi 139. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mstari ule wa 14, anasema nitakusifu kwa sababu nimeumbwa kwa njia ya ajabu. Anasema na maisha yangu hayajafichika mbele zako. Mungu anayajua maisha yangu kesho, anajua kesho yako. Alafu anasema mstari ule wa 16, anasema maisha yangu yote, labda nisome katika Biblia hii ya Kiswahili, anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika, siku zilizoamriwa kabla hazijawepo bado. Mstari wa 17 ukisoma katika hii tafsiri nyingine ya Kiingereza anasema Mungu mawazo yako, anasema how precious to me are your thoughts, O God. Yani jinsi ambavyo mawazo yako yalivyo ya thamani kwangu. Mungu anakuwazia mawazo yenye thamani. Amen. Ndio maana nasema Mungu ni hatua na kufundisha hatua za kuchukua kufikia hatima yako iliyo kubwa. Mungu eti anakuwazia mawazo ya thamani. How precious are your thoughts? Hicho ndicho Mungu anachosema. Jinsi mawazo ya Mungu yalivyo ya thamani kwako. Unayenisikiliza ndugu yangu, labda ni Joni, labda ni Mary, labda ni kijana unayesema nimemaliza chuo natafuta kazi sijapata, bado mawazo ya Mungu ni ya thamani, precious, ni ya ajabu kwako. Anasema ni makubwa, anasema ni makubwa, ni makubwa kwa jumla yake. Anasema wala siwezi kuyahesabu, yanapita hata mbegu ama mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie Mungu anayajua, ana mawazo yaliyo ya ajabu kwako, mawazo yaliyo precious kwako. Pamoja na kwamba wakati mwingine utapita katika vipindi vigumu, lakini kwenye nia yako, kwenye mtazamo wako, kwenye attitude yako, kwenye fikra zako, jua ya kwamba mawazo ya Mungu ni ya thamani. They are precious to your life. Ndugu yangu, hiyo ndio hatua ya kwanza. Lazima uwe na imani ya kwamba Mungu kuna hatua ya kuendea hatima yako iliyo kubwa, na Mungu alishatangaza mwisho wako wakati wa mwanzo, na akasema, akisema amesema. Shauri lake hakuna anaweza kulipinga. Anajua kuingia kwako na kutoka kwako, yaani anajua leo yangu, anajua kesho yangu, anajua kesho kutwa yangu, na neno lake halibadiliki na hatima yake haibadiliki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo, niombe na wewe sasa. Wiki ijayo tutaendelea mbele zaidi. Yamkini niombe na watu waliokata tamaa, ya hasa katika mambo yanayopitia. Umepita katika kipindi kigumu, jipe moyo. Inawezekana wanadamu tukashindwa kukupa moyo, lakini wanadamu wanaweza wakashindwa kuwa karibu na wewe, lakini Mungu yuko karibu na wewe. Ni kwa vile ni Mungu ni roho, haonekani, yuko karibu na wewe kulikoni hata ambavyo mke wako angekuwa karibu na wewe, kulikoni hata ambavyo rafiki yako ama mzazi wako angekuwa karibu na wewe. Ninaomba niombe. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Umeliweka neno hili ndani ya moyo wangu, Ya kwamba Mungu unataka kufunua hatua kwa watu wako wanaonisikiliza, kwa watoto wako wanaonisikiliza, ili wafikie hatima zilizo kubwa, ili wapate upenyo, na ya kwamba mawazo unayowazia ni mawazo yaliyo mema, na tangu mwanzo Mungu uliwajua, ulimjua atakuwa daktari, ulimjua atakuwa physician, ulimjua atakuwa pilot, ulimjua atakuwa mwalimu, ulijua atakuwa mfanyibiashara. Na mawazo yako Mungu kwetu ni mawazo yaliyo mema, ya thamani, tena ni mengi. Unaendelea kutuwazia pamoja na changamoto watoto wako wanayopitia. Ninakusihi ukajidhihirishe, ukajifunue kwa kila moja katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likamtie moyo baba huyu, neno hili likamtie moyo mama huyu, yule anayetafuta kazi. Ninafungua mlango wa kazi kwa upako wa kinabii. Ninafungua milango ya kazi, ninafungua milango ya masomo. Yamkini kuna wanafunzi amepata nafasi ya kusoma, ya kuingia chuo kikuu, lakini anawaza nitapata wapi pesa? Mungu, mahali penye maono unafungua milango. Umempa maono ya kusoma, ninaomba ukampe provision kwa ajili ya masomo yake. Ninaomba ukampe provision huyu mfanyibiashara katika jina la Yesu Kristo. Na kila changamoto anayopitia, ninaomba ukawatie nguvu. Kila bonde la uvuli wa mauti ambalo wanalopitia, ukawashike kwa mkono wako wa kuume, gongo lako na fimbo yako likapate kuwaongoza, kwa maana we ni mchungaji mwema, katika jina la Yesu Kristo. Na aliye mgonjwa, ninatangaza uzima, ninatangaza uponyaji, ninatangaza hatua ya kuinuliwa kwa watoto wako. Wewe ni Mungu unayeonyesha uweza wako katika udhaifu. Katika udhaifu na changamoto, onyesha ukuu wako, onyesha utukufu wako, onyesha nguvu zako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mimi Mchungaji Imelda Maboya. Utaenda kutufuatilia kwenye mitandao na tutakupa contact zetu za mitandao, lakini ukitaka kunipigia unaweza kunipigia kupitia namba 0715308476. Lakini na kwa mawasiliano mengine nafikiri utayapata kwenye mtandao, na Mungu akubariki sana. Wiki ijayo tutaendelea. Bye bye.